Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Ally Hapi ameendelea kuzungumzwa na vyombo mbalimbali vya habari na sasa hivi kuna taarifa mpya inayomhusu. Itakumbuka kwamba jukwaa la Wahariri Tanzania TEF lilisema hatua ya mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kuwaingiza waandishi wa habari katika orodha ya wanaotakiwa kuwa na vitambulisho vya ujasiriamali inaashiria kuwa kiongozi huyo anatindikiwa uelewa wa sheria za nchi, na hivyo wengine walimpa siku 7, vinginevyo basi wasingeshiriki kuandika habari zake. Mapema hiyo jana, mkuu huyo wa mkoa, mara baada ya video ikimwonyesha mkuu huyo wa mkoa akitoa tamko dhidi ya wanahabari waliompa siku 7 kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kugawa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo kwa wanahabari. Alisikika akisema, "Nikajiuliza, mkuu wa mkoa unampa siku 7, unaelewa maana ya mkuu wa mkoa? Nilipoona nikacheka, mimi ni mwakilishi wa rais." Huyu hapa Mheshimiwa Ally Hapi akizungumza kuhusiana na swala hilo.
Hapa hata wale waliotoa tamko la kunipa siku 7. Nikajiuliza, mkuu wa mkoa unampa siku 7, unaelewa mamlaka ya mkuu wa mkoa? Nadhani mlionaona kwenye vyombo vya habari, waandishi na mwenyekiti wao namuona hapa alitoa siku 7. Nilikuwa safarini Mbeya anaelekea Rukwa, nilipokuwa nasoma nikawa nacheka. Nikasema, ee Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais. Mkiniona mimi hapa sio mimi, namwakilisha nani? Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni nani anaweza kumpa siku 7 Rais Magufuli kwamba afanye kitu fulani? Jamani, yupo? Haiwezekani. Lakini naelewa miongoni mwao haikuwa ajenda ya wote. Wako waandishi wachache ambao wengine wanatumika tumika, maskini wakamshinikiza mwenyekiti, mpe mkuu wa mkoa siku 7. Huwezi kumpa rais mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, mwakilishi wake unampa siku 7. Huwezi. Tafsiri yake ni kwamba unatangaza vita na rais wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie waandishi wale waliofanya kitu kile wasifanye tena. Si jambo la busara, si jambo la uungwana. Na bahati mbaya sana nafanya nao kazi kila siku, kwenye shughuli zangu zote wapo, na wengine ni marafiki zangu, wanaweza kuniuliza wakitaka ufafanuzi na wapa. Sasa nikashangaa imekuwaje leo wananipa siku 7? Nani anawatumia? Nani anawatuma? Niliamua wale wote ambao wamenipa siku 7 nisiwashirikishe kwenye shughuli zote za mkuu wa mkoa na za serikali. Nilikuwa nimeamua hivyo. Wasubiri zile siku 7 zao ziishe niwajibu. Kama nitawajibu mwakani, kama nitawajibu 2025 watajua wenyewe. Lakini nimeamua kuwasamehe. Nimeamua kuwasamehe. Hawajui walitendalo. Na mwenyekiti wao yule pale mwenye shati la draft draft, nimekusamehe. Nimekusamehe. Bure kabisa. Lakini niwakumbushe tu, mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais. Unaposhughulika na mkuu wa mkoa lazima uwe na heshima. Huwezi kukurupuka tu kasema nakupa siku 3. Wewe nani unanipa mimi siku 3? Nikawa nacheka kweli, nikasema sasa hiyo barua yao nisipoijibu ndani ya siku 7, nikija kwenye kazi hawatakuja. Kwa hiyo nikawa nawapima leo, nikaangalia wapo, nikacheki cheki, naona wapo, na yule mwenyekiti wao aliyetoa siku 7 naye yupo. Waswahili wanasema mwisho wa ubaya aibu. Msifanye hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Niliamua nichomekee hii leo, lakini niwaambie kwa dhati, nilikuwa nimeamua wale waandishi wote na ninayo majina yao, Niliamua kuwa blacklist kwenye mkoa wangu kwa sababu amemkosea heshima rais wangu aliyeniteua mimi. Niliamua nisifanye nao kazi na wasifanye kazi na halmashauri yoyote na wilaya yoyote mpaka watakapojibiwa hiyo barua yao waliompa mwakilishi wa rais siku 7. Lakini jana kwa sababu nilisali sala za usiku, Mwenyezi Mungu ameniamsha leo kaniambia wasamehe kwa sababu walifanya hawajui walitendalo. Nimewasamehe. Mwenyekiti, nimekusamehe. Nimemsamehe bure, wala sihitaji asante yake.
Sasa baada ya baadhi ya waandishi wa habari kutoka mkoani Iringa kulalamikia kitendo cha mkuu huyo wa mkoa kuwaingiza katika orodha ya wajasiriamali wanaotakiwa kupokea vitambulisho vya ujasiriamali vilivyotolewa na Rais Daktari John Pombe Magufuli, kauli hiyo ilizua minong'ono miongoni mwa jamii na hata ikatua pale bungeni mjini Dodoma ambako Mheshimiwa Spika Job Ndugai alimuita Mheshimiwa naibu waziri wa TAMISEMI anaitwa Mwita Waitara kutolea ufafanuzi swala hilo, na haya hapa yakawa ni majibu ama ufafanuzi wa serikali pale bungeni mjini Dodoma kuhusiana na swala hilo.
Utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo ni utaratibu uliobuniwa na serikali unaotambulisha biashara ndogo zinazofanywa na wajasiriamali wadogo ambao hawajasajiliwa na Mamlaka za Mapato Tanzania. Utaratibu huu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2017 katika kifungu cha 22A capital ambacho kinampa mamlaka kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA kuwatambua na kuwasajili wafanyabiashara wadogo, yani wajasiriamali na watoa huduma wadogo ambao mauzo ghafi yao hayazidi shilingi milioni 4. Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara hao hawabugudhiwi kwa wakati wa kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutoa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo ulianzishwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 12 2018 na kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mjini Dar es Salaam alipokuwa akihutubia kikao cha Mamlaka ya Mapato Tanzania na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa kuhusu uimarishaji wa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Rais alitoa vitambulisho vipatavyo 650,000 kwa wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kwa awamu ya kwanza. Aidha, awamu ya pili vilitoa vitambulisho 1,200,000 na hivyo kufanya jumla ya vitambulisho 1,850,000 vinavyoendelea kugawiwa kwa wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo. Ili kupata vitambulisho hivyo, wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo wanapaswa kuchangia kiasi shilingi 20,000 tu kwa kila kimoja. Aidha, serikali ilitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kuwa vitambulisho hivyo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo ambao mauzo ghafi yao hayazidi shilingi milioni 4. Mheshimiwa Spika, tafsiri ya mfanyabiashara mdogo au mtoa huduma mdogo kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 kifungu cha 22A ni kuwa mfanyabiashara mdogo na mtoa huduma mdogo ni yule ambaye mauzo ghafi yake hayazidi kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo ya serikali, mfanyabiashara mdogo na anayepaswa kupewa kitambulisho anapaswa kuwa na sifa zifuatazo: Moja, awe na mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Mbili, awe hajawahi kusajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kupewa namba ya utambulisho ya mlipa kodi wa biashara yani TIN. Na tatu, atambulike kama mfanyabiashara mdogo, mjasiriamali mdogo au mtoa huduma mdogo katika eneo analofanyia biashara kupitia ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa au kijiji kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikiratibu zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo kulingana na maelekezo ya serikali, ambapo hadi kufikia tarehe 26 mwezi wa 5 2019 jumla ya vitambulisho 1,850,000 vimegawiwa kwa wakuu wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Aidha, vitambulisho 1,176,305 vimegawiwa kwa wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo, ambapo jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 566 na laki moja zimekusanywa. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha mfumo wa usimamizi wa zoezi hili, serikali imekamilisha mwongozo wa kusimamia zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo ambao wanatarajia kuanza kutumika Katika mwaka wa fedha 2019 na 20. Lengo la mwongozo huo ni kurahisisha usimamizi, uratibu na ufuatiliaji wa zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, tamko linaloendelea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari na kumhusisha mkuu wa mkoa wa Iringa sio maelekezo ya serikali. Hivyo ninatoa wito kwa wakuu wote wa mikoa wa Tanzania, watendaji wote wa serikali kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na serikali kuhusu ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Amewasilisha.
Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Sasa kiini cha ishu hii ni mapema kabisa wiki iliyopita ambapo Ally Hapi alitoa taarifa yenye orodha ya makundi yanayotakiwa kuwa na vitambulisho vya ujasiriamali wakiwemo waandishi wa habari. Kutokana na hilo, Jukwaa la Wahariri Tanzania lenyewe kupitia kwa kaimu mwenyekiti wake anaitwa Deodatus Balile lilitoa tamko huku wakimtaka Hapi arekebishe agizo lake. Jukwaa hilo lilieleza kusikitishwa zaidi na kauli ya Ally Hapi kuwa amefikia uamuzi huo kuhakikisha kila mtu analipa kodi. Ifahamike kuwa mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kutoza kodi mtu, ilisema taarifa ya jukwaa hilo. Chombo pekee chenye mamlaka ya kutoza kodi ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA na si vinginevyo. Kauli hii ilileta wasiwasi kuwa Hapi na wenzake, ikiwa ni nia yake katika vitambulisho ni kulipwa kodi, basi amerejea kodi ya kichwa iliyofutwa mwaka 2004 kupitia mlango wa nyuma. Waandishi wa habari wanaotajwa kwenye orodha hiyo katika namba 36 ifahamike hawana bidhaa wanazouza, taarifa hiyo ya jukwaa ilieleza. Agizo la Hapi la kuwaingiza waandishi wa habari kwenye orodha hiyo liliashiria kuwa kiongozi huyo anatindikiwa uelewa wa sheria za nchi, hakuomba ushauri wa kisheria au amejieleza vibaya. Zungumza swala hilo, mwenyekiti wa IPC anaitwa Frankie Leonard alisema kauli hiyo Hapi inadhalilisha taaluma ya habari. Alisema waandishi wa habari mkoani Iringa wamefanya majadiliano na kuazimia mambo 6 watakayowasilisha katika ofisi yake na kutaka yajibiwe mapema iwezekanavyo ili kuondoa sintofahamu hiyo. Nimesikitishwa kuwekwa katika kapu moja linalounganisha taaluma ya habari na wafanyabiashara, jambo ambalo sio sahihi na hatujatendewa haki, alisema mwenyekiti huyo. Sasa majibu ya Mheshimiwa Ally Hapi ndo ambayo umesikia hapo akitoa ufafanuzi wa kina juu ya swala hilo, na majibu ya serikali pia umeyasikia. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.